Bwana, karibu sana. Hii ni Rimoy Digital. Kulikuwa na tetesi nyingi kuhusiana na Kelvin Nashon pamoja na Ramadhani Chobwedo. Sasa James Shabaya Sheka ni mwandishi wa habari ambaye amekuwa akifuatilia habari kwa ukaribu, haswa hata sakata la Jonathan Sowah liliibua, na mwisho wa siku akazungumza na mchezaji mwenyewe na meneja wake na kupiga nao story na vitu kama hizo hapo. Sasa bana, namvutia waya hapa tuweze kuzungumza naye tujue ishu ya Ramadhani Chobwedo na Kelvin Nashon imekaaje kuhusiana na klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba ambayo amekuwa akihusishwa nayo Kelvin Nashon, lakini pia Ramadhani Chobwedo ambaye amekuwa akihusishwa na Simba pamoja na Yanga. Huyo pasi simu inaita. Oya Sheka, mambo vipi kaka?
Naam. Bwana fresh, mambo ni aje?
Shwari, unyama?
Unyama kabisa, nakusikiliza.
Bwana, kuna tetesi ambazo zinatembea kuhusiana na Ramadhani Chobwedo, lakini pia kipindi cha nyuma hapa kama wiki kadhaa hivi tuliona tetesi za Kelvin Nashon. Najua wewe ni mdau wa soka, lakini pia umekuwa ukifuatilia haya mambo kwa ukaribu, haswa umekuwa ukiibua mambo mengi, lakini pia umekuwa ukiyafuatilia na kuweza kuyaleta ukweli wake namna ambavyo imekaa. Ishu ya Ramadhani Chobwedo na Kelvin Nashon kuhusishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba zimekaa vipi mzee wangu?
Kama ambao umesikia ni kama speculations, lakini mimi naweza kuthibitisha tu kwamba Simba waliweza kumalizana na Kelvin Nashon tangu kwenye mchezo wa Pamba Jiji na Simba ambao ulifanyika kule jijini Mwanza, na Simba wakatoka kwa sare ya bao 1-1 na walishamalizana naye. Na kisa cha mchezaji kwa maana Kelvin Nashon kutocheza ile mechi ilikuwa ni hiyo changamoto ya kwamba tayari kushamalizana na Simba. Kwa hiyo kikawaida isingekuwa njema zaidi kuweza kucheza kutumika kwenye mchezo ule. Kwa hiyo Nashon hakuwa mgonjwa wala hakuwa na changamoto za kifamilia, ile isipokuwa ni makubaliano ya klabu ya Simba baina ya Simba pamoja na Pamba. Kwa hiyo walishamalizana naye na inakadiriwa kwamba huenda ikawa ni takriban karibia milioni 100 za Kitanzania ambazo zimetosha kumtoa Kelvin Nashon pale Pamba Jiji. Na Kelvin Nashon na Pamba bado ilikuwa ni bado miezi 6 tu mkataba uweze kumalizika. Ndio maana Simba wameweza kutumia umwanya wa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza naye. Kama unavyojua, mchezaji haruhusiwi kuzungumza na timu yoyote kama yupo ndani ya mkataba kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, lakini akiwa mkataba ambao na umebakisha miezi 6, basi anaruhusiwa kuzungumza na klabu yoyote na huenda na kusaini pia mkataba wa awali kama ambavyo wameweza kufanya Simba na Ramadhan Chobwedo, Ramadhan maarufu kama Chobwedo. Kwa hiyo Kelvin Nashon ashamaliza na Simba na ashasaini mkataba wa awali na tayari ashaingiziwa pesa zake za awali kama kishika uchumba kwamba asije akaingilia mazungumzo mtu mwingine. Kwa hiyo iko hivyo, lakini kwa upande wa Chobwedo deal imeisha jana kwenye mchezo wa TRA dhidi ya Namungo uliofanyika kule mkoani Lindi katika uwanja ule wa Majaliwa, ambapo Namungo ndio walikuwa wenyeji kwenye mchezo wa kombe la shirikisho kwa maana ya FA maarufu kama CRDB Federation Cup, na TRA ilikuwa na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Namungo. Kwa hiyo Simba walimalizana naye jana na walimuingizia kiasi cha takriban milioni 20 za Kitanzania. Dili liko namna hii. Amesaini mkataba wa awali wa miaka 2 na ongezeko la mwaka mmoja kwa maana option to extend na kufikia miaka 3 kama tu performance yake itakuwa bora na viongozi na technical staff wataridhika na performance yake, huu mkataba kwa hivyo. Lakini kitita ni shilingi milioni 65 za Kitanzania kwa mkataba wa miaka 2 na ongezeko la mwaka mmoja. Lakini watani zao Young Africans wao walikuwa wamemwekea kiasi cha shilingi milioni 40 mezani na mshahara wa milioni 10. Simba wamekuja kutopa na kuongeza milioni 25 juu kwa maana ikawa milioni 65 na mshahara kuanzia milioni 10 na kuendelea. Kwa hiyo ila Chobwedo liko hivyo na mimi nimejaribu kumtafuta tafuta nikapata taarifa kwamba yeye alikuwa anatamani kwenda Young Africans zaidi na sio Simba, ila Simba kwa sababu wameongeza kiasi cha pesa, basi hana muda kwenda kuitumikia Simba na anapata pesa.
Na tamanio lake la kwenda Yanga haswa ilikuwa ni nini? Ni kwamba anaipenda klabu ya wananchi Yanga ama ni kwa sababu tu ya maslahi ameamua kwenda upande wa pili, lakini mapenzi yako huko Twiga na Jangwani?
Mapenzi yalikuwa Young Africans Na kama ukiangalia wapenzi wengi wa soka nchini Tanzania walikuwa na mposti sana ni wale wakereketo wa Young Africans, wale wanachama, wale influencers wa Yanga, wale mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga wakubwa nchini ambao ndio wanafuatiliwa na mashabiki wengine wa huku chini. Kwa hiyo anaipenda Yanga, lakini isipokuwa, na ndio maana alikuwa na force, alikuwa anajaribu kutengeneza mazingira ya kuweza kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini bahati mbaya kwake uongozi wa klabu ya Yanga umeweza kuona hiyo pesa ni ndefu sana, hawezi kumwongezea kiasi hicho. Labda ni kama labda wanamchukulia kama ni mchezaji mzawa, huenda labda ni fluke ya hii performance yake ambayo imeionyesha hivi karibuni. Kwa hiyo ndio maana Simba wameweza kuongeza hicho kiasi cha pesa cha shilingi milioni 25 na kuwa shilingi milioni 65, ya Yanga wao waliweka milioni 40. Kwa hiyo kama Yanga wangekuwa wanamhitaji mchezaji kweli, wanaamini atawasaidia, basi huenda wangeweza kuongeza kiasi kingine cha pesa ili kuweza kubato na Simba. Kwa nini walikuwa na bato kwa wachezaji wengine kama wakina Musa Balakonte? Simba aliweka milioni 200, Yanga kaenda kuweka milioni 250. Umeona, wakaenda kumchukua mchezaji. Kwa nini hajaongeza kwa hao mchezaji kwa Chobwedo? Simba muongeza, kwa nini Yanga hajaongeza? Manake inawezekana umuhimu haukuwa mkubwa sana ama uhitaji haukuwa mkubwa sana wa Ramadhan Chobwedo ndani ya kikosi cha Young Africans, ndio maana hakuweza kuongeza tena kiasi kingine ili kuweza kupambana na Simba. Kwa hiyo Simba mpaka sasa hivi tunavyozungumza wameweza kuwin bato la kumchukua Ramadhan Chobwedo, na msimu ujao atacheza na atavaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba pale Kariakoo.
Hichi ambacho wananchi Yanga wamekifanya cha kushindwa kuongeza hilo dau, kwa sababu namchukua mtu kama Buba Jammeh na wachezaji wengine, lakini hawakupi performance kama ambayo anaitoa Chobwedo pale TRA. Unadhani ni kuwashusha hadhi wachezaji wa kizawa?
Ni mindset tu ambazo tuko nazo. Mimi naamini Ramadhan Chobwedo kwa hii performance ambayo amekuwa akionyesha hivi karibuni, angekuwa anatoka ligi za karibu ama jirani, nchi za Kenya, labda Uganda, Kongo, wapi, naamini Yanga wangeweza kuweka kiasi cha pesa kikubwa zaidi ya hiki ambacho walikuwa wamemwekea Ramadhan Chobwedo cha shilingi milioni 40. Kwa hiyo nafikiri ni ile mindset kwamba huyu ni mchezaji mzawa, huyu ni mchezaji mgeni, kwa hiyo huo ndio utofauti, lakini Chobwedo ana uwezo kabisa kumchallenge Buba Jammeh. Buba Jammeh kusema kweli Young Africans, hapana, kwangu mimi sio mchezaji mzuri ambaye pengine anastahili kucheza Yanga. Ni mchezaji wa kawaida ambao ni local player material, yani ni wachezaji ambao tunaweza kuwapata kwenye ligi yetu hapa na ni wengi kama kina Chobwedo wanazidi, wana performance bora, hata kina Dennis Nkane wana performance bora, wanafanya vizuri kule TRA, wakina Chikola sasa hivi wachezaji wengi ambao wana uwezo kucheza vizuri kuliko hata Buba Jammeh, lakini nafikiri kwa sababu tu ya kwamba huyu ni mzawa, huyu ni mgeni, kwa hiyo mindset bado inaendelea kutusumbua sisi wapenda soka, lakini pia hata viongozi wa hizi timu za Simba na Yanga bado wanaendelea kuendeshwa na hii mindset kwamba huyu ni mgeni, lazima apewe sehemu kubwa kuliko mwenyeji. Kwa hiyo hiyo ni mindset, lakini to be honest, mimi naamini Buba Jammeh hana kiwango bora kama ambavyo Ramadhan Chobwedo anacho, kwa sababu mpaka sasa hivi Buba Jammeh bado hata mashabiki wenyewe pia ukiwauliza mmoja mmoja, anaweza asizungumze kwenye mic, ukikaa naye mkazungumza nje ya mic, nje ya television, anakuambia ukweli wote kwamba huyu sio mchezaji wa kucheza Young Africans. Kwa hiyo huo ndio ukweli, na nimezungumza na baadhi ya mashabiki wale nguli kabisa wa Yanga, wanakuambia kwa nini washindwe kutoa pesa kwa msajili Ramadhan Chobwedo ambaye alikuwa na uwezo kuja kutusaidia na sio wakina Buba Jammeh.
Okay, sawa. Na nirejee kwa Kelvin Nashon. Kelvin Nashon mwanzo alikuwa pale Singida, si kwamba alikuwa pale Pamba kwa mkopo na mkataba wake ulikuwa ni dhidi ya Singida Black Stars.
Hapana, alienda kwa mkopo, lakini mwisho wa siku mkopo uliisha na Pamba waliweza kumsajili moja kwa moja. Lakini mkataba ambao ulikuwa ni mkataba wa mwaka mmoja na nusu, kwa alitumikia nusu, ulikuwa wa mwaka mmoja, kwa hiyo ametumikia nusu, bado nusu msimu ndio ambao umesalia mpaka hivi sasa. Kwa hiyo huo ndio ukweli ambao naweza kukupa ndugu yangu Vika 7 na Simba. Young Africans walikuwa na nafasi nzuri ya kumpata Kelvin Nashon. Kama unavyojua Pamba na Yanga kuna namna, kuna mahusiano fulani hivi mazuri sana kati ya Pamba na Young Africans, lakini wameshindwa na Simba wameweza kupita naye na wamepita pia na Ramadhan Chobwedo. Kwa hiyo msimu ujao watacheza Simba Sports Club wote watacheza, lakini kwangu mimi kila nikiangalia Kelvin Nashon ni mengine huenda akapata nafasi ya kuweza kuitumikia Simba kutokana na nafasi ambayo anacheza. Lakini kwa upande wa Ramadhan Chobwedo, kusema ukweli, kama alivyosema mwenyewe kwamba anaenda kuchukua pesa, anaenda kwa ajili ya pesa kwa sababu maslahi makubwa, lakini kwa nafasi kwangu mimi sioni kama akipata nafasi na akawa tegemeo, kwa sababu unamwona Anicet Oura anacheza nafasi ya winga wa kushoto, lakini unamwona pia Libasse Gueye ndio tegemeo kwa sasa kwa winga ya kulia, lakini pia nje wana Elie Mpanzu Kibisawala ambaye pia naye akiwa kwenye performance yake bora, hakuna Mtanzania asiyejua ubora wa Elie Mpanzu. So wana winga hawa watatu wa kigeni wana performance bora sana, na nje wana Ladack Chasambi. Sasa unamuongeza na Ramadhan Chobwedo. Sasa sijui mwalimu atatumia kwa namna gani, sababu wachezaji wote wana performance bora. Chobwedo ana performance bora, lakini hana performance bora kama ya hawa kina Anicet Oura, kina Elie Mpanzu pamoja na Libasse Gueye.
Kuwa na wachezaji ambao wana level angalau zinazofanana, Ramadhani Chobwedo, kina Anicet Oura, Eli Kibisawala Mpanzu, lakini pia kina Libasse Gueye, Ladack Chasambi ambaye hajapata nafasi, lakini kiwango chake baada ya kuumia Kibu Denis kilionekana. Huko ndio kusema kwamba timu inakuwa na wachezaji ambao ni top level na mwisho wa siku anakuwa na kikosi kipana, kwa sababu tulishuhudia Simba ya kina Deo Kanda, kina Francis Kahata, kina Luis Jose Miquissone na wengine wengi ambao alikuwa akitoka mtu anaingia pia ni mtu nako. Hivi ambavyo Simba wanasajili, sababu umemwona Kelvin Nashon hapo, bado Simba wana Yusuf Kagoma, ni kama anayetoka chuma na anayeingia chuma. Simba ya msimu ujao ni kama itaenda kutisha hivi, James Sheka.
Yeah, inategemea kwa sababu sometimes kumiliki Galacticos, yani kwa maana kumiliki wachezaji bora ambao wanakaribiana viwango vyao, sometimes wanaweza kukupa performance bora uwanjani. Licha kwamba ukawa na majina makubwa. Tumeshuhudia timu nyingi duniani zimeshakuwa na wachezaji wenye majina makubwa na dunia ikatetemeka. Tumeshuhudia PSG juzi tu hapa, ilikuwa na kina Mbappe, ilikuwa na Neymar Junior, ilikuwa na Lionel Messi, wakina Cavani,
Lionel Messi, kina Di Maria, kina Cavani.
yes, wachezaji wengi wakubwa walienda kucheza pale kusanyika, lakini pia kuna kipindi Madrid pia ilisha kumiliki akina Beckham, wakina Ronaldo de Lima, wakina Gonzales, wakina huyu Zinedine Zidane na wachezaji wengine wengi wakubwa kina Roberto Carlos, lakini bado haikufanya vizuri kwenye michuano ya Ulaya, licha kwamba ilifanya vizuri ndani, lakini kimataifa bado ni fail. PSG the same ya kina Neymar, kina Lionel Messi haikufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa barani Ulaya, lakini ilifanya vizuri ndani. Kwa hiyo sasa hivi PSG na kikosi cha kawaida kabisa, kina majina makubwa, lakini kina teamwork, kinafanya vizuri, na juzi msimu jana wameweza kuchukua UEFA Champions League. Madrid hii hapa mwaka juzi tu hapa imechukua UEFA Champions League na wachezaji hawana majina makubwa, lakini bado walichukua Champions League na ndo wanaongoza barani Ulaya kuwa na Champions League zaidi ya 15. So kwa Simba wanaweza kuwa na majina makubwa, lakini still wasifanye vizuri kwenye michuano ya kimataifa, hata ndani pia wanaweza kufanya vizuri sana. So kwa mimi nafikiri japo kuwa na wachezaji wengi bora inakupa guarantee wewe kwa asilimia zaidi ya 60 kwenda juu kuweza kufanya vizuri. Simba kipindi kile kama kina Luis Jose Miquissone walikuwa wanahitaji wachezaji wengi sana wazuri na wanafanya vizuri pia, lakini kitu kingine unaambiwa kikosi kipana sio kuwa na idadi ya wachezaji wengi, kwa maana amount, idadi. Kikosi kipana ni ubora wa wachezaji, yaani mchezaji anayetoka na anayeingia, basi performance zao zisipishane sana. Umeona? Kama sasa hivi anatoka ni Secure anaingia Elie Mpanzu, unaona performance hizo hazipishani sana. Lakini sasa Simba Kelvin Nashon akiingia akitoka Kagoma, unaona ni wachezaji ambao pia hawapishani sana. Lakini pia namba 8 Simba anahitaji kuongeza na kuongeza mchezaji mwingine ambaye atasaidiana na Selemani Mwalimu, kama Selemani Mwalimu ataendelea kuwepo, kwa sababu mkataba wake na Simba ni mwaka mmoja wa mkopo, na mkopo wake hauna kipengele cha kuweza kuongeza pengine mkopo mwingine ama kumnunua mazima. Kwa lazima arudi Wydad Casablanca, labda makubaliano sasa mengine yaanze upya mara baada ya mkataba wa mkopo wake kuweza kumalizika, kwa sababu hawana option ya kuweza kununua moja kwa moja. Kwa hiyo wanachofanya Simba ni jambo zuri kwa mashabiki na wanachama, wanahitaji kuona timu inasajili, lakini pia inasajili wachezaji bora ambao mmoja akikosekana, mmoja akishika nafasi, basi kusiwe kuna gepu kubwa kama ambalo linaonekana kwa Simba kwa golikipa Tanja asipokuwepo Hussein.
Na Bell kusema kweli inakuwa ni changamoto. Mashabiki wanaangalia mechi lakini wakiwa wameshikilia mioyo yao kwamba huenda ikadondoka. Kwa hiyo sasa timu kubwa kama Simba inahitaji kutoka huko, lazima kutoka golikipa bora aingie golikipa bora, kutoka namba 2 bora aingie namba 2 bora. Hivyo ndio timu bora inavyotakiwa kuwa. So mimi naona Simba msimu ujao watakuwa wanafanya vizuri, lakini inategemea na aina ya mwalimu na wachezaji watakao kuja wapya, je, wataendana na falsafa ya mwalimu, lakini pia falsafa ya klabu kama klabu.
Kwa namna ambavyo timu zetu zimeanza kwa hapa Tanzania, ukiangalia sajili zimekuwa zinafanyika hata katikati ya msimu. Kwa msimu huu, msimu unaokuja unaweza ukaenda kuwa na hatari sana, Sheka.
Rudia kidogo hapo.
Kwa maana timu zetu za hapa Tanzania kama hivi Simba na Yanga hatukuwahi kushuhudia zinasajili katikati ya msimu kabla ya msimu kumalizika, lakini mara hii wameanza kusajili kama hivyo Kelvin Nashon, kina Chobwedo hawa, lakini pia kuna tetesi za wachezaji wengine hususan kwenye eneo la ushambuliaji na maeneo ya ulinzi pamoja na magolikipa. Ligi ya msimu unaokuja inaweza ikaenda kuwa moto sana kutokana na namna ambavyo timu zinataka kujiwekeza kwa msimu unaokuja.
Yeah, kabisa, obviously kwa sababu ukiangalia Azam, Simba, Yanga, Singida kwa somehow na timu zingine, na ukiangalia kwa sasa hivi swala la kuwa na wachezaji wa kigeni haliko kwa Simba, kwa Yanga na Azam pekee, lipo kwa Singida, lipo kwa TRA, sasa tunaona lipo kwa Namungo, kuna kina Fabrice Wangola anaongoza kwa ile list ya wafungaji bora kila mabao 8. Lakini tunaona kwamba wana wachezaji kigeni wengi tu. Tunaona pia timu kama Dodoma wana wachezaji wa kigeni pia wengi tu. Kwa hiyo timu nyingi sasa hivi zina uwezo wa kusajili wachezaji wengi wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo mimi sitaona ajabu ligi ya Tanzania ikaja kuwa ngumu zaidi ya msimu huu kuelekea msimu ujao, kwa sababu timu nyingi zimeshaanza usajili mapema. Simba shaanza mapema, Yanga shaanza mapema, licha kwamba bado hajasajili mchezaji yeyote, lakini wanafanya harakati ya usajili. Lakini Singida vile nimepata taarifa zao, huenda wakafanya usajili mkubwa tu kutoka Kariakoo. Lakini pia Simba inasemekana kuna mchezaji kutoka Singida Black Star Ibrahim Imoro huenda akajiunga na Simba msimu ujao kama tu mazungumzo yakienda vizuri, na hizi ni taarifa ambazo nakupa kabisa kutoka kwa wakala wake ambaye ndo ana manage, kwa maana Ibrahim Imoro ana manage Jonathan Sowah, ana manage Frank Assinki wa Yanga, ana manage pia Lamine Jarjou, ana manage wachezaji wa kina Kenyeke, Arthur Bada na wachezaji wengine wengi wapo. Kwa hiyo kusema kweli ligi itakuwa ngumu, na nafikiri tusubiri tuweze kuona labda tunaweza kusajili wachezaji wengi, lakini mwisho wa siku matokeo sana, lakini ila nyota njema huonekana asubuhi. Kama unasajili mapema, unajiweka sawa mapema, manake huenda sio utajiandaa mapema na baadaye usipate changamoto kubwa kwenye mbio za ubingwa.
Bwana James Sheka, umetisha sana, shukrani sana.
Bwana, umetisha sana.
Ah, poa.